Jambo jingine ambalo napenda kulizungumza ni kuhusu swala zima la ukatili na maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni ukweli usiofichika, ukatili ndio umezidi, ubakaji upo, wamesema wenzangu kulawiti watoto unaendelea, na sisi tulisema leteni hapa mswada tubadilishe sheria. Mtu analawiti mtoto wako ni kwa sababu wakati mwingine hayatugusi. Mtoto analawitiwa, halafu mnasema huyu mtu anapelekwa kule. Tulisema leteni tubadilishe sheria, tuweke sheria kali kama wenzetu. Wanaume hao wanaobaka wahasiwe. Na mimi niliwaomba wakipelekwa kule. Jana tumewasifia sana polisi hapa. Wakipelekwa huko kabla hawajafika mahakamani washughulikieni. Kuna dawa, muwape dawa, muwahasi wale wakae hivyo hivyo, watatumia ile eneo lao kwa ajili ya kutoa haja ndogo tu. Muwahasi. Niwaombe waheshimiwa wabunge, tunaliona hili swala kama ni la mchezo, lakini haya mambo yanaendelea. Hebu tulete sheria sasa, tulete sheria. Haya mambo ya kubakana, ya kulawitiwa, tulete sheria kali. Tukifanya hivyo mara moja watu watashika adabu.